Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Fa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, ilahun ya'lam ma nahnu alayhi min israrina wa niyatina, fanahmaduhu subhanahu huwa alladhi ya'muru wa yanha wa yaf'alu ma yasha. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu wa Islam, wakazi wa mji wa Chanika, awali ya yote nipende kutoa shukurani za dhati kwa ukaribisho huu, kuanzia kwa Sheikh Imam Maulid Hussein, nanyi ambao mmehudhuria katika msikiti huu wakati huu wa baada salatul asri. Tena ni wakati ambao ni wakati muhimu, wakati wenye fadhila kubwa, katika nyakati mbili muhimu ambazo taarifa zetu wanadamu zinapandishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yataaqabu fikumul malaika, malaikatun bin nahar wa malaikatun bil lail, wanapokezana kwenu malaika, malaika ambao hupokezana katika nyakati mbili, kunao malaika wa mchana na kunao malaika wa usiku. Malaika wa mchana ni huu wakati wa alasiri, wapo waliokuja alfajiri wanaondoka sasa hivi, na wapo watakaoingia sasa hivi wataondoka alfajiri. Kwa tumejumuika katika wakati muhimu mno ambao taarifa zetu zitapandishwa kwa Allah tabaraka wa taala. Sayadhkuruna Allah fi man inda, Allah tabaraka wa taala atatutaja kwa wale ambao wako karibu yake. Wasayasalu Allah, na Allah atawauliza malaika, wa huwa a'lam, na ile hali anatambua zaidi. Kaifa taraktum ibadi, mmewaachaje waja wangu? Watasema jiinahum yusallun wa taraknahum yusallun, tulikuja tukiwakuta wanasali alfajiri na tukaondoka wakiwa wanasali alasiri. Na Allah anawaambia shuhudieni, hakika nimeshawasamehe madhambi yao. Na sio hivyo tu, tuko katika kikazi tena ndani ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala. Majtama qaumun fi baiti min buyuti llah yatadarasuna fima bainahum, hawaja kusanyika watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah wakiwa wanaelimishana baina yao, isipokuwa illa nazalat alaihimur rahma wa haffatuhumul malaika, isipokuwa huteremka rahma za Allah na sakina na malaika wanatuzingira. Wadhakarahumullahu fi man inda, na Allah anawataja kwa wale walio karibu yake. Kwa fadhila hizi mbili, kwa kweli ni kikazi cha kheri ambacho faman hurima khairaha faqad hurima, atakayenyimwa kheri zake basi atakuwa amenyimwa. Ni ongeze kwa kusema kwamba nimependezewa na uwepo wenu katika msikiti huu, kama ambavyo pia nimeshukuru kuwakuta waumini wa Masjid Qiblataini wakiwa tayari na kutusikiliza kwa kile ambacho tumekuja nacho. Kama mlivyotangaziwa, leo tutazungumza maneno mafupi na machache kunako na umuhimu wa uchumi katika Uislamu. Umuhimu, ahamiyatu au makanatu Alkasbu fil Islam, hadhi na nafasi ya uchumi katika dini yetu ya Uislamu. Na ni kwa nini leo tuzungumzie uchumi? Kwani dini yetu ni dini ya biashara? Kwani dini yetu ni dini ya kutafuta mali? Kwani dini yetu ni dini ya watu wa pesa? Kwani dini yetu ni dini ya kutafuta utajiri na mali? Mpaka ije leo hii tulete muhadhara unaozungumzia kuchuma au uchumi katika Uislamu. La shaka Uislamu haujaupa mgongo uchumi, bali uchumi katika Uislamu ni sawa na uti wa mgongo katika mwili wa mwanadamu. Uchumi katika Uislamu ndio chanzo cha uwezekano wa watu kufanya ibada kwa utulivu na kwa unyenyekevu. Takuja kutaja dalili mbalimbali kunako na hili ambalo tunalisema leo hii. Kwa mfano wa haraka haraka, bila ya kwenda mbali, tuko katika hili jengo zuri la msikiti, walillahi alhamd. Ni jengo ambalo limejengwa kwa gharama kubwa mno. Lau kusingetumika uchumi, lau aliyejenga au wale ambao wamechangia katika kujenga wangelipuzia jukumu la uchumi, huu msikiti usingekuwa sehemu kama hii, na wala usingekuwa na mandhari kama haya, wala usingekuwa na muonekano kama huu tunauona wa tiles ukutani, wa kuwa na rangi nzuri, kuwa na mafeni mazuri, kuwa na bosati na mengineyo ambayo yamebuniwa katika ufundi wa ujenzi wa huu msikiti. Ni la shaka ni kwamba kumetumika uchumi kuanzia ramani, kuanzia tofali, kuanzia fundi mpaka hadi kukamilisha ujenzi wa msikiti huu. Hii inaonyesha kwamba hata mazingira yetu ya ibada yanahitajia tuwe na uchumi. Moja kwa moja nianze kuzungumzia kile ambacho nimesema, makanatul kasbi fil Islam, nafasi ya uchumi katika dini yetu ya Uislamu. Inna Allah ta'ala farada 'ala al-ibadi al-iktisab li talabi al-ma'ash liyasta'inu bihi ala ta'ati Allah. Allah tabaraka wa ta'ala amewafaradhishia na amewalazimisha waja wake kuwa na uchumi ili kutafuta maisha ambayo yatawasaidia wao kumtii Allah tabaraka wa taala. Wewe ili uweze kumtii Allah ipasavyo, lazima uwe na angalau chochote mfukoni, uwe na angalau ambacho utatia kinywani mwako, uwe na angalau na makazi ambayo yatakuhifadhi, uwe na angalau na mavazi yatakayo kustiri, uwe na angalau na familia itakayo kuhifadhi, uwe na angalau unaweza ukaihudumia familia yako na ukawahudumia watoto wako kunako na haja za lazima, ikiwemo kula yao, ikiwemo kunywa yao, ikiwemo mavazi yao, ikiwemo makazi yao, ikiwemo sehemu zao za kulala, ikiwemo kama ni matibabu pia, lazima angalau unaweza kuyamudu hayo mambo. Na ndio maana Allah tabaraka wa taala akatufaradhishia uchumi. Allah anasema wabtaghu min fadlillahi wadhkuru llaha kathira. Allah baada ya kutuamrisha idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay', inaponadiwa sala ya Ijumaa, achaneni na mambo yote mliokuwa mkiyafanya, ikiwemo kazi ya kutafuta uchumi, biashara. Wadharul bay', nendeni mkamtaje Allah tabaraka wa taala kwa kusimama mkiwa mnaswali. Wa idha qudhiyati sala, na inapomalizika swala, fantashiru fil ardhi, tawanyikeni ardhini, msibakie msikitini. Wabtaghu min fadlillah, na tafuteni fadhila za Allah tabaraka wa taala. Ulama wa tafsiri fadlullah, ulama wa tafsiri wamefasiri neno fadlullah huwa arrizqu, ni kutafuta riziki kwa namna yoyote itakavyokuwa unaitafuta, iwe ni shambani, Iwe ni kwenye mifugo, iwe ni kwenye duka, iwe ni kazi umeajiriwa. Fabtaghu min fadlillah, tafuteni fadhila za Allah. Allah ametuamrisha tunapokuwa tunafanya majukumu yetu, inapofika wakati wa swala tuache na hayo majukumu yetu ya kutafuta riziki, tukimbilie tukatekeleze ibada ya swala. Na baada tu ya kumalizika ibada ya swala, tusibakie ndani ya msikiti tukawa tunaomba fa inna samaa la tumtiru rizqa, la tumtiru dhahaba, mbingu huwa hainyeshelezei dhahabu wala fedha, bali huwa inanyesheleza maji, ambao kwa maji hayo tunatakiwa tuende shamba tukalime ili tuweze kupata riziki. Na hivyo ndivyo Allah alivyotuambia, wabtaghu min fadlillah, huko huko mliko wakati mnatafuta riziki zenu, wadhkurullaha kathira, mtajeni Allah kwa wingi. Hajatukataza Allah wakati tunafanya kazi ya kutafuta riziki kuendelea kumkumbuka na kufanya nyiradi, bali huko huko sio lazima ukae msikitini uvute uradi wako, la, huko huko unakokuwa huko kazini, kama ndio dukani, kama ndio shambani, kama ndio unachunga, kama ndio unaangalia vifaranga wako, kama ndio unaangalia nyanya zako, kama ndio unaangalia genge lako, wadhkurullaha kathira, mtaje Allah kwa wingi. Katika aya Allah amejalia ibada, amejalia baada ya kumaliza ibada ni kwenda kutafuta riziki. Fajala al-iktisab sababan lilibada. Pia amejalia Allah kitega uchumi ni sababu pia ya kufanya ibada. Kitega uchumi, ukiwa na uwezo wa kuwa na uchumi pia unakuwa na sababu ya kufanya ibada nyingine. Allah akasema, anfiqu min tayyibati ma kasabitum, toweni katika vizuri vile ambavyo mmevichuma. Huu uchumi ambao utakaokuwa nao Allah amekuwekea ndani yake ibada. Ibada gani? Ibada ya kutoa fi sabilillah, ibada ya kutoa kwenye njia ya Allah, kama kujenga hii misikiti, kama kujenga madrasa, kama kuendeleza kheri mbalimbali za kuwasaidia wajane, kuwasaidia mayatima, kuwasaidia fukara, mafakiri na maskini. Huko unakokuwa uko katika uchumi wako, kutafuta uchumi wako, fungamanisha na kufanya ibada ndani ya huo uchumi ambao ni kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Na ndugu zangu Waislamu, hukumu ya kutafuta kipato, hukumu ya kuwa na uchumi, hukumu yake ni lazima. Wa talabul kasbi faridatun, kuwa na uchumi ni hukumu yake ni lazima, ala kulli muslim, juu ya kila aliye Muislamu. Jambo la kuwa na kitega uchumi sio la Joni wala la Josefu, bali ni lazima kwa kila aliye Muislamu awe na uchumi wake. Qadirun alayhi, kwa awe na uwezo wa kujitafutia, muda wa kuwa ana afya njema, hana ulemavu, hana ugonjwa unaomzuia, muda wa kuwa ana afya njema, ana akili timamu, analazimishwa na sheria ya Allah atoke akatafute kwa ajili ya familia yake na kwa ajili ya nafsi yake na yale ambayo yatakayomwezesha kufanya ibada. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama kunako na hili, man amsa kalan min amali yadihi amsa maghfuran lahu, yeyote atakaye shinda ikafika jioni ikawa katika vile ambavyo amevitumia, kama ni chai yake ya asubuhi, chakula chake cha mchana na cha jioni, amekipata kupitia mikono yake, kwa kazi aliyoifanya kwa mikono yake, mtu huyu itakapofika jioni atakuwa amesamehewa na Allah tabaraka wa taala kwa kazi kubwa ya yeye kujitafutia riziki kwa kutumia mikono yake. Allah amejalia wewe ujitafutie riziki yako kwa mikono yako. Waqad kana Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu yuqaddimu darajata al-kasbi Ala darajati aljihadi. Na alikuwa Amirul Mu'minin Umar bin al-Khattab, khalifa wa pili baada ya mtume kufariki na Abi Bakr ni Siddiq, alikuwa yeye anafadhilisha kazi ya kutafuta kazi, kufanya kazi na mtu kwenda kuipigania dini ya Allah na kwenda kuupigania neno la Allah, kufanya kazi, yeye alikuwa anaona hii ni namba moja, ile kupigania neno la Allah ni namba mbili. Kwa maneno yapi? Anasema Umar, la an amut baina sha'bati rahli, mimi kufia kwenye nikiwa nimepanda mnyama wangu na hangaika huku na kule nikiwa natafuta riziki, hiyo ni bora kwangu mimi kuliko kufia katika jihadi fi sabilillah. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kuwa Umar bin al-Khattab alikuwa anaona yule ambaye anahangaika mchana kutwa anatafuta riziki yake, na kwa riziki hiyo anafanya ibada ya kumcha Allah kwa kuacha yaliyo ya haramu na kufanya yaliyo ya halali na kuisaidia familia yake na kusaidia yale ambayo yanahusiana na Uislamu, huu ni mtu bora kuliko yule ambaye anafanya ibada tu peke yake. Inahitajika sambamba na kufanya ibada, wewe uwe ni mwenye kutafuta riziki yako, na ukiruzukiwa na Allah tabaraka wa taala ukawa na mtizamo wa juu zaidi wa kuongeza kipato, kiongezee kiasi kiwe kikubwa zaidi, ili uweze kujisaidia wewe pamoja na familia yako na kuisaidia jamii ya Kiislamu kwa ujumla wake. Kwani Umar bin al-Khattabi alichukua hili kutoka katika Qur'an. Allah tabaraka wa taala wakati anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika aya Suratul Muzammil, Allah ametanguliza amali ya mikono au kutafuta riziki, kisha akaja kataja jihadi baadaye. Allah akasema, wa akharuna yadhribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah. Allah amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, simama usiku kiasi fulani, thuluthahu au inqus minhu qalila au zid alayhi warattil alqur'ana tartila. Simama usiku kiasi kikubwa au kiasi kidogo, lakini na wale ambao uko pamoja nao pia wanatakikana wafanye hiyo ibada. Lakini Allah anatambua katika nyinyi wapo ambao mchana kutwa wanahangaika, wanatafuta riziki zao. Kwa haina ulazima wao wasimame kutwa nzima usiku wanakesha wakanafanya ibada, bali kiasi wawezavyo wanaweza wakafanya ibada ya kusimama usiku. Kama ambavyo katika hao pia wapo ambao wanapambana jihadi kupigana na maadui huko vitani. Hawa pia wanahangaika, watakuwa usiku wamechoka, wasimame kiasi wawezavyo. Allah ametanguliza anayetafuta riziki, kisha akaja akamtaja yule ambaye anapigana jihadi fi sabilillah. Fi hadithi, imekuja katika hadithi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama safaha Saad. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallama katika pita pita yake wakakutana na Saad. Wakati anamsalimia Saad ibn Abi Waqas radiyallahu ta'ala anhu wa arda, akashikana na Saad. Ule mkono alivyoshika wa Saad ukawa ni mkono mgumu uliokomaa kwa kufanya kazi ngumu. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamuuliza Saad, vipi, mbona mkono umekakamaa hivi na unaonyesha khashin, mgumu, kwa nini? Akamwambia, mimi bwana kazi zangu ni ngumu, kwa hiyo ndio maana unaona mikono yangu sio soft, sio laini, ni kwa sababu ya kuhangaika kutafuta riziki ya familia yangu na kuwalisha watoto wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaushika mkono wa Saad akaubusu na akamwambia, hakika huu mkono umebarikiwa. Mtume amemwombea Saad na kumwambia umebarikiwa kwa sababu ya ukokamavu wa mkono wake, Kwa kufanya kazi na mikono yake. Kwa nini? Kwa sababu anatafuta uchumi, anatafuta riziki, anaitafutia familia yake. Na lao angelikuwa msikitini anasoma subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, asingeonekana na haya mazingira. Lakini huyu jamaa alikuwa ni mchapakazi, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama akaubusu mkono wake na akamwombea dua njema na akamwambia wewe umebarikiwa. Ndugu zangu Waislamu, tunaweza tukaulizana mimi na nyinyi. Wewe unakuja leo unazungumzia mambo ya kutafuta riziki. Wapi manabii walikuwa wanafanya kazi ya kutafuta riziki? Wapi maswahaba walikuwa ni wanatafuta vitega uchumi, au walikuwa wanahangaika na kuinua uchumi wao? Nikupe mifano iliyo hai kuanzia kwa mitume wa Allah tabaraka wa taala. Mitume walikuwa wanahangaika kutafuta na kukuza nini? Uchumi wao. Tukimwanzia na Nuhu alayhi salam, faqad kana Nuhu alayhi salam najaran. Nuhu alayhi salam alikuwa ni nani? Najaran ni nani shekhe? Fundi seremala. Leo hii tuna mafundi seremala. Hili limeanzia toka enzi kutoka kwa nani? Nabiyullahi Nuhu alayhi salam. Ikiwa wewe una fani yako ya ufundi, kama ni wa kutengeneza makabati, kama ni wa kutengeneza vitanda, kama ni wa kutengeneza milango aluminium kama hizi, kama ni fundi umeme, kama ni fundi wa ujenzi kama hivi, kama ni ufundi wa kufuma, hii ni kazi ambayo wewe hujaianza, bali ni nabii wa Allah. Allah alishindwa kumpa nabii wake Nuhu alayhi salam riziki kutoka mbinguni? Hakushindwa, bali inaonyesha umuhimu mtu anapokuwa anafanya ibada, riziki yake aitafute kwa mikono yake. Na sio Nuhu tu alayhi salam, Idris alayhi salam kana yash khayatan, alikuwa ni fundi cherehani. Tunaita cherehani kwa sababu ndio jina lililozoeleka, lakini alikuwa ni mfumaji. Yeye alikuwa anashona, ni fundi wa kushona nguo, ni fundi wa kushona chochote unachotaka. Ni nabii wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Leo mimi na wewe tuwe nani? Kwa sababu wewe ni ustazi, hutaki kufanya kazi, kwa sababu wewe ni maalim. Hapana, nabii wa Allah pamoja na unabii wake alikuwa anashona nguo. Ibrahim alayhi salam kana bazara. Ibrahim alikuwa ni mfanya biashara. Biashara gani? Tena biashara ya athasi za nyumbani, mavazi na vitu vya nyumbani. Allahu akbar. Kama ni umachinga alikuwa anafanya Nabiyullah nani? Ibrahim alayhi salam. Kisoma katika tarehe, alikuwa huko huko anakokuwa anauza nguo, anauza vitu vyake, anakuwa na mwenye kuwalingania wale waliokuwa anakutana nao wakiwa ni wateja wake. Akimkuta mtu anauza masanamu, anamlingania, usiuze sanamu kwa sababu hili sio Mungu. Aliye Mungu ni huyu aliyekufanya wewe ukawa hai, yule aliyetoa jua kutoka mashariki kwenda magharibi. Sasa hili ulilolishikilia ni sanamu tu, halina lolote wala halina chochote. Wewe unatakikana fanye biashara nyingine iliyo ya halali. Hii ni kazi ya Ibrahimu alayhi salam, anafanya da'wa na huku akiendelea kufanya biashara zake. Kwa hiyo inamaanisha hivi, ukiwa wewe ni msomi wa dini, ikiwa wewe ni mwanachuoni wa dini, haikuzuii wewe kuendelea kufanya dawa na huku ukawa ni mfanyabiashara. Haikuzuii wewe ukawa ni ukiwa wewe ni mcha Mungu, haikuzuii wewe ukawa ni mcha Mungu na huku ukawa ni mfanyabiashara. Haikuzuii wewe ukawa ni mcha Mungu alafu ukawa wewe ni tajiri ambao wanategemewa katika jamii, kama tutakavyokuja kutolea mifano ya masahaba walivyokuwa ni matajiri na kiasi walivyokuwa wanausaidia Uislamu. Na sio hivyo tu, imepokelewa hadithi kutoka kwa Miqdad ibn Ma'di radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallama qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma akala ahadun ta'aman qattun khaira min an yakula min amali yadihi, Hajapatapo mja au hajapatapo mmoja wenu kula chakula kilicho bora, kilicho bora, sisemi kilicho halali, kilicho bora, vyote inawezekana vikawa ni halali, lakini kile ambacho kina daraja ya ubora zaidi ni kile ambacho umekitafuta kwa mikono yako. Unaweza ukapewa sehemu, unaweza ukawa umedhaminiwa sehemu ukala, ni riziki ya halali, lakini ipi bora kati ya hii uliopewa na ile uliyoitafuta mwenyewe? Ile uliyoitafuta kwa mikono yako ndiyo bora na ni kheri zaidi. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo maana tumeona mifano ya manabii wa Allah walikuwa wao wanajitafutia riziki kwa mikono yao. Na Daud, Nabiyullahi Daud alayhi salam, kana yadha'u dir'u, yeye alikuwa anatengeneza, kama leo tunaweza tukasema alikuwa anatengeneza combat za wanajeshi, lakini yeye alikuwa anatengeneza ima kwa vyuma, ima kwa sinyenge na vitu ambavyo vinakuwa ni vigumu, au kwa ngozi, mfano wa vitu kama hivyo. Yeye alikuwa ni fundi wa kuyatengeneza hayo makombat. Alikuwa anafanya kazi kwa mikono yake, na ni nabii wa nani? Wa Allah tabaraka wa taala. Yulinu alhadid, alikuwa anayeyusha vyuma. Alivyoviyeyusha hivyo vyuma, kisha kutumia hivyo vyuma anatengenezea hayo makombati ambayo ni magumu. Mtu akija na upanga wake hawezi kukata chuma, bali anashindwa. Allah anasema wa alanna lahu alhadid, na tumemrahisishia kuyayeyusha mavyuma kwa ajili ya kutengenezea ima ni silaha, ima makombati na vitu vinavyotumika katika vita. Wa qawluhu ta'ala wa'allamnahu sana'ata labusi lakum, na tukamfunza, tukampa utaalamu, tukampa uzoefu na maarifa ya kutengeneza hayo makombati. Nabiyullahi Daud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Wa Zakaria alayhi salam, na Zakaria hali kadhalika pia naye alikuwa anafanya kazi kwa mikono yake. Tukirudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni mfanyabiashara, Alikuwa ni mfanyabiashara na alikuwa ni mfugaji anayechunga mifugo katika mji wa Makka. Kwa hiyo inawezekana wewe ukawa si mfanyabiashara lakini ukawa ni mfugaji. Inawezekana usifuge mbuzi, usifuge kondoo, usifuge ng'ombe, ngamia, lakini unaweza ukafuga kuku. Kuku ima wa mayai, kuku ima wa wanyama kama wanavyoita wenyewe. Hivyo vyote ni vitega uchumi ambavyo kupitia kuwatizama wema waliotangulia kwa kuanzia na manabii unaweza ukapata uchochoro, ukapata fursa ya wewe kuwa na kitega uchumi. Kwa nini huyu alianzisha ufugaji? Kwa nini huyu alikuwa ni fundi seremala? Kwa nini huyu alikuwa ni mfanyabiashara? Na hii ikitupa picha, inatupa picha kwamba hizi ni fursa ambazo kwa namna ulivyo au kwa sehemu ulionayo unaweza ukaangalia katika hivi walivyovifanya manabii wa Allah alayhi salatu wassalam. Wewe tu tafuta kulingana na area ulionayo. Je, inaruhusu biashara? Inaruhusu ufugaji? Inaruhusu ufundi? Inaruhusu ukulima? Inaruhusu haya yote yamefanywa na manabii wa Allah tabaraka wa taala. Kama ni fundi, endelea na ufundi wako ili uweze kukuza uchumi wako. Wakad jaa fil hadith, imekuja katika hadithi sahih kuonesha umuhimu watu kutafuta riziki zao na pamoja na hivyo kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia, lau kuntum tatawakkaluna ala Allah, lau ninyi mngelikuwa ni wenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Ukweli wa kumtegemea, wakati unatoka ukiwa una sehemu unaikusudia, kama ni kwenda kufanya biashara, kama ni kwenda kuomba kibarua, kama ni kwenda kulima, kama ni kwenda kufanya kazi ya ufundi, hapo hapo fungamanisha kuhitaji msaada kutoka kwa Allah tabaraka wa taala.
Na uwe na yakini, nimetoka lakini naenda kumhitajia nani? Allah tabaraka wa taala. Mtume anatuambia lau kuntum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu tayr. Lau ninyi mngelikuwa wakati mnatafuta riziki zenu mkawa mnamfungamanisha na kumtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea kwa kuitakidi innahu huwa arrazzaq dhul quwwati almatin, ni mwenye kutoa riziki mwenye nguvu, la yaajizuhu shay, hakuna kinachomshinda chochote. Allah angeliwaruzukuni kama anavyowaruzuku nani? Ndege. Tahutu khimasa wa taruhu bitana, ndege anatoka, hakuna alikowekewa appointment ya kwamba bwana kesho njoo utakuja kupata posho yako, wala njoo kuna kampuni hapa inaajiri watu, wala hana hiyo. Yeye anaruka tu kutoka katika kiota chake, akirudi jioni ameshashiba, analala, anangoja kesho tena. Kwa na sisi kama tungelimtegemea Allah, ukweli wa kumtegemea Allah tabaraka wa taala, angeturuzuku kama anavyowaruzuku ndege. Na haimaanishi kumtegemea Allah kuwa eti inazuia wewe, au haimaanishi wewe kutoka kwenda kutafuta wewe humtegemei nani? Allah tabaraka wa taala, bali unamtegemea. Na bado Allah anatuambia wa fis samai rizqukum wama tuadun, mbinguni ndiko kuliko na nini? Riziki zenu, kwa maana Allah alishaziandika. Haimaanishi kwamba wewe riziki yako kwamba imeshaandikwa usitoke ukatafute, bali unatakiwa utoke ukaitafute, utoe ile sababu. Allah kaziandika riziki za waja wake wote, hakuna kati yetu ambao hajaandikiwa riziki yake, lakini anatutaka tutoe sababu, ili kwa hiyo sababu aweze kukupatia kile ambacho ameshakiandika. Na ndiyo maana alimwambia mama yetu, mama wa nabii wetu Isa alayhi salam, Maryam, alimwambia wahuzi ilaik bijiz'i nakhla tusaqit alayki rutaban janiya. Mama yetu au mama wa nabii yetu Isa alayhi salam alivyojifungua, tena yuko katika mazingira ya udhaifu, akawa kwa kujifungua kwake amefikwa na njaa kali, na hili wanalifahamu akina mama vizuri. Mama akishajifungua anafikwa na hali ya kuhisi njaa kali na udhaifu, kwa sababu amefanya kazi nzito na damu imemtoka nyingi, akawa amehisi njaa. Na siku zote alikuwa anaruzukiwa, anaenda katika mihrabu anakuta chakula kiko tayari, lakini Allah tabaraka wa taala katika yale mazingira akamwambia, wewe hebu jitutuse, angalau tikisa hili shina la mtende. Kwa kutikisa kwako tende zitafanya nini? Zitateremka au zitadondoka na zitashuka kwako. Allah alikuwa na uwezo wa kuzidondosha zile tende, tena tende zenyewe ni zile mbichi ambazo zinaanza kuiva, lakini akamwambia atoe sababu. Akamwambia uhuzi ilaik jizi an-nakhla tusaqit alayki rutaban janiya, tikisa kwanza. Na la shaka hakuwa na uwezo wa kutikisa. Nani ambaye anaweza kutikisa mtende eti dende zidondoke kwa kutikisa? Hakuna, hata kama ukawa na nguvu kiasi gani. Lakini Allah anatufunza hapa katika hii aya kwamba riziki haiji tu kwa kuomba tu Mungu, bali inakuja kwa wewe kutoa sababu. Wewe ujitoe na ufanye sababu. Kama ni mipango ya kutafuta kazi, utafute kazi. Usikae umechomeka mikono yako mifukoni, umekaa nyuma ya ukuta wa nyumba yako unangoja riziki ije. Haitokuja ng'o, na utakufa na njaa yako, hata ukimuomba Allah kiasi gani. Bali unatakikana umuombe Allah, na hapo hapo utoe Mungu wako hatua mosi, hatua pili, mpaka hadi utafute sehemu inakopatikana nini? Riziki. Na Allah anatuambia wasalullaha min fadli, na muombeni Allah riziki yake. Hapo hapo anataka tutoke, na hapo hapo anatuambia tufanye nini? Tusiache kumuomba. Haimaanishi tukisema tutoke tukatafute tuache kuomba. Kuomba bado tumeamrishwa kufanya nini? Kuendelea kumuomba Allah, na hiyo ndiyo kumtegemea Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumtegemea na kuegemeza maisha yako kwenye mikono ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, uchumi katika Uislamu unao umuhimu mkubwa mno. Umuhimu wake unaanzia ngazi ya kifamilia, inakuanzia wewe mwenyewe binafsi na inawalenga wale wote waliokuzunguka. Kwa nini? Allah ametukalifisha kila aliye na familia aweze kuihudumia familia yake yeye mwenyewe. Una mke, una watoto, hao ni familia yako, umewajibishwa na Allah uweze kuihudumia familia yako. Na wala haiwezekani hili isipokuwa uwe na kipato, na usipofanya hivi unapata dhambi kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anatuambia wa ala almauludi rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha. Na kwa mtoto unatakikana wewe mzazi umpatie riziki yake, kwa maana umtafutie chakula yake, umpatie mavazi yake. Haya ndiyo ambayo tuliyasema mwanzo. Kwa nini tunazungumzia uchumi? Tunazungumzia uchumi kwa sababu ni wajibu. Huwezi ukawa na makazi bila ya uchumi, huwezi ukawa na familia bila ya uchumi. Na Allah kupitia kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ile taasisi ya familia ameijenga kwa mtu kuwa na uchumi, pale aliposema ya maashara shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, enyi vijana, yule atakayekuwa na kitega uchumi na aoe. Kwa maana familia inaanzwa kwa kuwa na kitega uchumi. Ili wewe uwe na familia pia unatakikana uupe umuhimu kitega uchumi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuhusu na familia waliyakul ma taakuluhu, na ale mkeo kile ambacho utakachokila wewe, na avae kile ambacho utakachokuwa umekivaa wewe. Na kuhusu watoto, Allah ameshatuambia na watoto riziki yao iko juu ya migongo yenu nyinyi wazazi wao, na sio tu vyakula, bali na mavazi yao, bali na sehemu zao za kulala, bali na pale watakapokuwa wameugua pia iko juu yenu, bali na masomo yao yako juu yenu. Hivi vyote vinategemea kitega uchumi. Uislamu Uislamu umeupa uchumi nafasi ya uti wa mgongo katika mwili wa mwanadamu. Na lau bila ya uchumi tusingeliamrishwa tutoe zaka. Allah katika aya zote alizoamrisha swala ameamrisha na kufanya nini? Na kutoa zaka. Zaka itapatikana kwa fakiri, mtu asiyofanya kazi, mtu aliyelala? La, zaka inapatikana kwa mtu mwenye uchumi. Wa aqimu salata wa atu zaka, simamisheni swala na mtoe zaka. Zaka utaitoa wapi? Ni pale utakapokuwa una kitega uchumi chako. Kama ni mifugo, umekuwa na mbuzi wamefika 40, toa kimbuzi kidogo. Umekuwa na kondoo wamefika 40, toa kikondoo kidogo. Umekuwa na ng'ombe wamefika 30, haya toa king'ombe kidogo. Umekuwa na ngamia wamefika 5, toa kingamia kidogo. Hivyo ndivyo tulivyoamrishwa. Umemiliki dhahabu imefika gramu 85, wewe unatakikana utoe zaka katika hiyo dhahabu uliyoimiliki na ikazungukwa na mwaka mzima. Umekuwa na fedha hali kadhalika. Umevuna, umelima, umekuwa na kilo zaidi ya 600 na kitu, wewe unatakikana utoe katika kile ulichokuwa umekivuna. Walillahi ala nnas hajjul bait man istataa ilayhi sabila, na watu wamefaradhishwa na Allah wakaende kuhiji katika nyumba tukufu kwa wale watakaokuwa na uwezo. Uwezo gani? Wa kupiga mbio? Hapana, ni wa kuwa na uchumi uliokuwa ni mzuri.
Uchumi umepewa nafasi katika kila ibada, Allah ameingizia uchumi. Tumeona swala akafungamanisha na uchumi, haji ameifungamanisha na uchumi, zaka ni uchumi. Yote haya inaonyesha uchumi una nafasi iliyokuwa kubwa katika Uislamu. Na katika kuhudumia familia, Allah ametuwajibisha tuzihudumie familia, kisha akatuambia waman qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Ile ambayo kidogo riziki yake imekuwa ni ndogo, basi atoe kiasi atakachokuwa amepewa na Allah tabaraka wa taala, lakini hajaondosha majukumu hata kidogo, bali kwa hali yako hiyo hiyo ngumu, bado Allah amekuwajibishia kufanya nini? Kuihudumia familia, kuonyesha kwamba uchumi lazima tuupe umuhimu mkubwa, na Waislamu wanatakikana wafanye kazi kwa namna zozote zitakavyokuwa hizo kazi, muda wa kuwa kwa sharti iwe ni kazi ya halali. Na leo hii kumezuka wimbi kubwa la vijana ambao wanafanya kazi, lakini kazi zenyewe hawachungi ahalalun am haramun, ni halali au haramu. Lazima uchunge riziki iliyokuwa ya halali. Kwa riziki hiyo ya halali ndio wewe ibada zako zitakubalika mbele ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Na lau ukawa wewe unafanya ibada pamoja na unakula riziki isiyokuwa ya halali, basi ibada zako zitakuwa hazikubaliki mbele ya Allah tabaraka wa taala. Nikupe mfano mmoja na dalili moja. Lirajulin yutilu safar, kuna mtu ambaye alikuwa na safari ndefu, ashghath ahbath, tena nywele timtimu, akiwa ameonyesha amechoka. Kwa hizi alama kisheria huyu anazo sababu za kuitikiwa dua zake na Allah tabaraka wa taala. Min asbabi istijabati dua italati safar, miongoni mwa sababu za kuitikiwa dua na Allah tabaraka wa taala, mtu akiwa safari ya mbali. Wewe unakuwa uko katika daraja ya wale ambao akiinua mikono yake kwa Allah tabaraka wa taala, kwa chochote anachokiomba ana nafasi kubwa ya kuitikiwa na Allah tabaraka wa taala. Sasa kama wewe uko katika mazingira haya, lakini wewe mavazi yako unayoyavaa, chakula unachokila, sijui makazi unayoishi, yote yametokamana na msingi wa haramu, hautoitikiwa dua yako na Allah tabaraka wa taala. Na sio tu dua, hata hiyo swala yako unaoiswali kwa vazi ulilolivaa kwa chumo la haramu, hata hiyo haji yako unaoienda kwa kipato ulichokipata kwa chumo la haramu, pia haiwezi ikakubalika mbele ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Mtume anasema huyu mtu yutilu safar yamuddu yadaihi ila samaa, ana safari ndefu na yamemfika ya kumfika, lakini kwa mazingira yake anataka muombe Allah atatuliwe hii shida yake. Alikuwa aitikiwe dua kulingana na kwamba yuko safarini. Anna yustajaba lahu, ataitikiwaje huyu mtu Na ile hali mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haram, wa malbasuhu haram, mavazi anayovaa ya haram, wa qad ghudhiya bil haram, natokea awe ni mtoto mpaka hadi anakuwa yeye analishwa tu cha haramu. Na wazazi tunatakiwa tuwe makini katika vile ambavyo tunawaletea familia zetu. Haitokuathiri tu wewe kwamba unapata madhambi kwa kichumo unalochuma, lakini litaathiri hata makuzi ya watoto wako. Kama ni mtoto wa kiume amekuzwa kwa haramu, anakuwa haitikiwi dua kwa sababu mzazi wake alikuwa anamlisha vilivyokuwa ya haramu. Sio tu mtoto, hata huyo mkeo, si ndio anakula kile ambacho umetafuta wewe, pia haitikiwi dua zake. Na ndio maana wake wema walikuwa wanawaambia waume zao, ewe mume wangu, leo hii unatafuta, unatoka kwenda kututafutia, angalia kuwa makini, usiende ukatutafutie kilichokuwa cha haramu. Akina mama ni msaada kwa waume wanapokuwa wanatoka kwenda kutafuta riziki zao, wanatakikana wawahusie na wawakumbushe na wawavumilie pale ambapo wamerudi mikono mitupu pasipokuwa na kitu. Lakini kama watawang'ang'ania kutafuta ili mradi tu aje na kitu, Bila ya kuchunga cha halali au cha haramu, matokeo yao itakuja kurudi athari yake kwa wao walioko nyumbani, na itarudi kwa kichwa cha familia ambayo ni baba. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia uchumi, lakini tunazungumzia pia uchumi wenyewe uwe ni ule ambao unachunga misingi ya halali na kuepuka ile miamala ya haramu. Na ndio maana Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda alikuwa ameweka utaratibu na akasema na akatoa tangazo, man lam yatafaqah fala yati suqana, yeyote ambayo hajaijua utaratibu wa halali na haramu katika miamala ya kisheria ya Kiislamu asije akaanzisha biashara hapa sokoni kwetu. Kwa nini? Atakuja kutuchanganyia miamala ya halali na ya haramu, na matokeo yake tutakuja kushirikiana naye katika kuchuma vilivyokuwa vya haramu. Kwa hata kama pia unataka kufanya biashara, waulize mashehe, somea hiyo biashara. Je, miamala hii ni sahihi Kiislamu? Nataka nianzishe miamala au nataka nifanye biashara ya mikopo. Je, mikopo wa utaratibu huu ni halali au haramu? Nataka nikakope banki fulani ili nianzishe biashara. Nataka ninunue chombo fulani lakini nanunua kwa mkopo. Je, hivi ninavyonunua ni sahihi au sio sahihi? Ukijihakikishia kwa kuwauliza mashehe wakubwa wanaojua sheria wakakwambia huu muamala ni halali, hapo sasa ndipo endelea na biashara yako. Tofauti na hivyo utakuja kutumbukia kwa haramu, pamoja na kwamba unatafuta riziki ambayo ilikuwa kutafuta kwenyewe upate thawabu na ujira kwa Allah, lakini inageuka kuwa ni dhambi, na madhambi hayo yanakuelemea wewe na pia yanaielemea familia kwa watoto, na inakuwa ni athari mbaya siku ya Kiyama, unaenda kuingia katika moto wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, hakika kutafuta riziki ni jambo lililopewa umuhimu mkubwa katika Uislamu, na ni jambo ambalo limepewa kipaumbele kama ambavyo tumeona mifano ya manabii wa Allah tabaraka wa taala, na tumeona mfano kama nilivyotaja Umar bin al-Khattabi na huyo Saad bin Abi Waqas, na kunaye sahaba mwingine Abdurrahman ibn Aufi radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye alikuwa ni sahaba mchapakazi, na alikuwa mwanzo alikuwa ni fakiri maskini, lakini alikuja kuombewa dua na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na alikuwa ni mtu ambaye anaziona fursa za uchumi zikiwa mbele yake waziwazi, na alikuwa akizitumia kiasi kikubwa, akawa ni tajiri mkubwa na akawa ni mwenye kusaidia Uislamu katika nyanja mbalimbali, mpaka ilivyofika Mtume sallallahu alaihi wasallama amefariki, yeye alijitolea kwa mali yake akasema, kuanzia leo familia yote ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mimi ndio nitabeba matumizi yao nitakuwa nawapatia. Tukija tukitajiana baadhi ya wema, ukiachilia manabii, wapo masahaba walikuwa ni watu ambao walikuwa wanafanya kazi na walikuwa wanaupa umuhimu uchumi na walikuwa na uchumi uliokuwa ni mzuri. Imekuja hadithi qala sami'tu Qatada qala sami'tu Mutarrif an ibn Abdillah bin Shukhairi an Hakim bin Qais ibn Asim an abihi an awsa banihi, huyu aliwahusia watoto wake akasema, alaikum bilmal, enyi watoto wangu, hebu changamkeni, tafuteni mali wastinaa, na si tu kutafuta mali kwa biashara peke yake, hata kuwa ni mafundi. Fa innahu mambahatun alkarim, ukiwa na mali ndiyo heshima ya mtu wa yustaghna bihi anil laim, na pia ukiwa na mali watu hawawezi wakakuletea longolongo. Wa iyyakumul mas'ala, najiepusheni na kuombaomba. Fa innaha akhiru kasabi rajuli, hii kuomba ni hatua ya mwisho ambayo pia umeshakosa, hauna uwezo tena, pia wewe mwenyewe hata kufanya kazi hauwezi tena, ndio unaweza ukaomba. Fa idha mitu fala tanhu, akatoa usia wakati baada ya kuambia watafute mali, akawapa wasia kuhusiana na mazishi yake kwamba mimi nikifa bana, msinipigie kelele, sitaki mayowe katika msiba wangu.
Lakini mwanzo ameanza kwa usia na kutafuta fidda. Imekuja kutoka kwa Habri bin Ismail Al-Karmani, Thana Bishar bin Musa, Thana Abbad, Thana Yahya ibn Sa'id an Sa'id bin al-Musayyib qala, Sa'id bin al-Musayyib maarufu anasema la khaira fi man la yatlubu al-mal, hakuna kheri kwa mtu asiyotafuta mali, kwa maana hakuna kheri kwa mtu asiyofanya kazi. Na kweli mtu yoyote mtaani ambaye hafanyi kazi huwa hana kheri, ima kibaka, ima mbuyaunga, ima tapeli, ima ni mtu wa swaga, yani huwa hakuna kheri. Na haya hayajaanza leo, yameanza toka kwa kina nani? Kina Musayyib. Akasema yakhudhi bihi dain, hakuna kheri kwa mtu ambaye hatafuti mali kwa ajili ya kulipa madeni yake. Wayasunu bihi irda, na hakuna kheri ya mtu asiyotafuta mali kwa ajili ya kutunza heshima yake. Wayakhudhi bihi dhimama, na kutimiza majukumu yake, kwa maana kuihudumia familia yake. Wa in mata taraka mirathan liman ba'da, na hata ukiwa na mali ukiacha haitokosa wa kuitumia, bali utawaachia mirathi familia yako. Kunayo mfano mwingine kutoka Sufyan an Yahya ibn Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyib innahu taraka dananir. Sa'id ibn al-Musayyib aliacha dananir ambayo inakadiriwa ni kiasi gani, Sheikh Maulid? Dananir sawa sawa na gramu moja ya dhahabu. Leo gramu moja iko 100,000 na kitu. Unaona, aliacha dananiri nyingi tu, mabilioni ya pesa kipindi hicho, na akasema Allahumma innaka ta'lamu anni lam ajma'aha illa liasuna biha dini wa hasabi. Akamuomba Allah akasema, ewe Allah, hii mali wewe ndio unaojua, mimi niliitafuta, sikuitafuta kwa lengo lolote isipokuwa ni hifadhi dini yangu. Hii inaonyesha ukiwa na mali hata dini yako itakuwa ni nzuri, hautokuwa mwongo mwongo, hutowatapeli watu. Liasuna bihi dini wa hasabi, na pia hata mtaleta heshima katika ukoo wangu. La khaira fi man la yajma'u almal fayaqdi bihi daina. Na kisha akafungamanisha na maneno mengine, anasema hakuna kheri kwa mtu asiyotafuta mali ili alipe madeni yake, wayakufa bihi wajha, na azuie uso wake na kuombaomba. Haya ni maneno ya wema waliotangulia. Kutoka kwa Hibri bin Ismail, Thana Abu Ma'an Ar-Raqshai, ambana Umar ibn Dharr an Mujahid anasema qala sami'tuhu yaqul. Mujahid ambao ni katika matabi anasema idha razaqa Allahu ahadakum alfa dirhamin fala yunfiquha, atakapopata mmoja wenu pesa asiitoe yote kwa ajili ya Allah. Wewe umepata dili mfano la pesa, hiyo dili uliyoipata wewe usiende kuifanyia israfu ukaitoa yote. Yaani yeye anakataza, wewe umepata pesa ukaenda kuitoa yote msikitini. Bali unatakiwa ufanye nini? Inna Allaha, asiseme Mungu atanipa nyingine, walakin yabtaghi fiha min fadlillah, bali ukipata chochote kikuze kwenye biashara, kile ili kiweze kukua. Kikisha kuwa kikubwa sasa ndipo ufanye nini? Uweze kutoa katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Imekuja hadithi nyingine, akhbarana Muhammad an Waqi an Muhammad bin Sulaim an Abi an Ibn Ubay an Aisha qalat, kutoka kwa Aisha mama wa waumini anasema kana Abu Bakar, ambao ni baba yake huyu Aisha, Abi Bakar ni Siddiq ni nani? Ni baba yake radiyallahu anhu. Atjaru Quraish, alikuwa ni mfanyabiashara wa Kiquraish. Ukija katika Makuraishi ambao ni mfanyabiashara mkubwa wa kwanza nambari moja ni nani?
Alikuwa ni Abi Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu, dakhala fil imara, hatta dakhala fil imara, hakuacha biashara mpaka alivyoteuliwa kuwa yeye ni nani? Amirul Mu'minin, kiongozi, baada ya kufariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sio tu aliacha kwa khiari yake, bali baada ya kutawazwa, yani kutangazwa kwamba yeye ni amiri, kesho yake akaonekana sokoni huyo anafanya biashara. Umar bin Khattab akamwambia, bwana vipi bwana, mbona unatuangusha shekhe? Wewe ni kiongozi, tumekuchagua kuwa ni kiongozi wa umma, mbona leo unakuja tena mambo ya sokoni inakuwaje? Akamwambia, bwana mimi nataka nitafute riziki yangu, sihitaji mimi. Na ile hali baitumalul muslimin, hazina yote ya Waislamu, yani tuseme kama ni benki kuu ndio ilikuwa chini yake kipindi hicho. Hakutaka yeye aanze tu kutoa chochote kutoka katika account, bali akatoka wewe mwenyewe kwenda kutafuta riziki kwa mikono yake, mpaka ilivyokaa shura, kwa maana bunge la kipindi hicho wakaamua, bwana huyu Abubakar tulishakuwa ni kiongozi sasa, hakuna kwenda biashara tena, yeye abaki kuwa kutawala na kutuongoza. Ama kuhusu riziki yake atakuwa kinatoka chochote kutoka katika akaunti, yani Baitumalul Muslimin. Hawa ni maswahaba ridwanullahi alaihim, na hawa ndio waliobashiriwa nini? Pepo na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu Waislamu, ya kusema ni mengi sana na mifano iko mingi sana, lakini nisiwe ni mimi tu muongeaji toka nianze kuongea, nimalizie kwa kusema kwamba hakika uchumi katika Uislamu ni uti wa mgongo katika maisha ya Waislamu, na hili wamelianza manabii wa Allah tabaraka wa taala, na pia masahaba watukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wanawachuoni wetu, na hivyo ndivyo tunatakiwa sisi maamuma tuweze kuishi maisha ya kuwa ni wacha Mungu, lakini ndani ya uchamungu huo tutafute riziki kwa mikono yetu na tukuze uchumi wa Uislamu ili tuweze kuendeleza Uislamu kupitia uchumi. Mambo yanayojiri duniani leo hii yanaendeshwa kutokamana na nini? Na uchumi. Nchi inaweza ikawa ina uwezo mkubwa, haiwi na uwezo isipokuwa unatokamana na uchumi wake. Na mtu anaweza akaendeleza uchumi wake kwa namna mbalimbali hizi tulizozitaja za mifano ya vitega uchumi, na akawa ni mwenye kuisaidia familia yake na kuisaidia jamii iliyomzunguka na kusaidia Uislamu kwa ujumla. Kuishia hapa, nitoe shukrani za dhati kwa usikivu wenu uliokuwa mzuri. Allah ajalie kikazi hichi iwe ni kikazi cha kheri ambacho kimeteremshiwa sakina na rahma za Allah tabaraka wa taala, na malaika kutuzingira na kwenda kukutaja kwa Allah tabaraka wa taala, na Allah kututaja kwa kheri huko mbinguni, na Allah atujalie kwa wale ni wenye kusikia maneno na kuyafanyia kazi. Allah atujalie taufiki katika riziki zetu. In kana rizquna fi samaa falyunziluhu lana, wa in kana fil ardi falyukhrijuhu lana, wa in kana ba'idan fayuqarribuhu lana, wa in kana qariban fayuyassiruhu lana. Allahumma nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ina. Allahumma inna nas'aluka alhuda wattuqa wal afafa wal ina. Allahumma inna nas'aluka rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunakushukuru Sheikh Hamza, mkurugenzi wa misikiti, kwa mada nzuri ya uchumi. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri na walipe wote waliosubiri mpaka muda huu. Ndugu zangu, mhudhurishaji mada ameongea mambo mengi, lakini mimi nataka tuchukue sehemu ndogo tu ambayo tukitoka nayo hapa twende tukajifunze. Jambo la kwanza, tumeona kwamba uchumi katika Uislamu ni jambo linapigiwa kelele na kupigiwa debe Kila Muislamu awe na uchumi wake. Kila Muislamu amiliki uchumi, kwa sababu bila uchumi hatuwezi kujenga msikiti, bila uchumi hatuwezi kusomesha watoto, bila uchumi hatuwezi kujenga nyumba, bila uchumi hatuwezi kufanya chochote. Lakini mtu anaweza akajiuliza, uchumi ni kitu gani? Uchumi ni nini sasa? Uchumi ni kazi halali ambayo unayoifanya ili upate kipato. Sasa hiki kipato hiki kinaitwa uchumi. Sasa kuna watu wanapata sana, kuna watu wanapata kati, na kuna watu wanapata kidogo. Sawa si sawa? Watu hawalingani kwenye vipato. Lakini sasa ili upate, unatakiwa uwe na nidhamu ya ule uchumi mdogo uliokuwa nao. Si tunaelewana? Mhudhuri Rashidi Mada amesema hapa, wema mmoja katika waliotangulia anasema ukipata mtaji, ukapata pesa, basi usiitumie yote, iendeleze. Sasa wewe kipato chako ni kidogo, unataka utumie matumizi makubwa. Wewe hapa huendelezi uchumi. Tuchukulie mathalan, mtu anapata kwa mwezi shilingi 200,000. Mwezi mmoja mtu anapata shilingi 200,000. Hii 200,000 ili uiendeleze unatakiwa uipange. Katika 200,000 utatoa shilingi 10,000. Hii 10,000 hii ni kwa ajili ya maendeleo, akiba hii. Shilingi 10,000 nyingine utaiweka kwa ajili ya matatizo mengine yatakayotokea kwenye familia, na shilingi 10,000 nyingine utaiweka kwa ajili ya msaada. Yaani kuna watu wanaokuzunguka watataka msaada kutoka kwako. Kwa hiyo kwenye 200,000 umetoa shilingi 30,000 umeweka pembeni. Katika hiyo 30,000 kuna shilingi 10,000, hii ni akiba yako hiyo. Katika mwaka mzima utakuwa umeweka 100,000 na shilingi 20,000. Miezi 12 utaweka 100,000 na shilingi ngapi? Na 12,000. Umepata akiba. Sasa hii 100,000 ndani ya mwaka, hii 100,000 hii unaweza kuwa umefanya na madili yako mengine, umepata na 100,000 nyingine zikawa 200,000. Sasa hizi unatafuta kitu cha kufanya. Hii 200,000 unatafuta kitu cha kufanya. Sasa umebaki na 170,000. 170,000 hii ndiyo pesa ya matumizi yako. Watu wa uchumi wanasema ukishapanga namna hii sasa wewe utaweza kwenda, yani utaweza kwenda na kipato chako. Lakini usipopanga huwezi kupangilia kipato chako. Wewe kila siku utajiona huna na mipango haiendi, kwa sababu huna mipango mizuri ya kipato chako. Wakati tunasomeshwa somo la uchumi, wanasema wana uchumi, wewe matumizi yako umeshapanga kwamba mimi matumizi yangu leo naenda kununua fungu la dagaa na la nyanya na mafuta. Unapiga hesabu huku nyumbani, Fungu la nyanya shilingi ngapi, mafuta shilingi ngapi, na nyanya shilingi ngapi. Nenda na hela ile ile inayotosha kununua hivyo vitu. Kwa mfano hivyo vitu vyote vinagharimu shilingi 5,000. Wewe usibebe 10,000. Kwa sababu ukibeba 10,000 hii ya ziada utaona kitu kingine, nafsi yako itataka ifanye nini? Unatoka nje ya bajeti yako. Tunaelewana jamani? Unatoka nje ya bajeti yako. Wewe kama ni mtu wa kwenda kununua vitu supermarket, supermarket wamepanga vitu vingi sana mle, mashelfu yamejaza vitu. Sasa wewe mle, wewe unaenda kununua maziwa mfano, wewe ukiingia mle supermarket, nenda kwenye ile shelfu ya maziwa tu, chukua ile maziwa unayotaka, nenda pale kaunta, gonga, fanya nini. Lakini ukifika mle sasa unaanza uende meza hii, uende kabati hili, uende keji hii. Kama ulienda na 50,000 pale na wewe ulikuwa unataka kitu cha 10,000, utanunua vitu vya 30,000. Ushaharibu nini? Ushaharibu bajeti yako. Sasa unapoharibu bajeti, ujue wazi kwamba unaharibu uchumi wako, kwa sababu umetumia matumizi ambayo yako nje ya uchumi wako. Tunaelewana au unasema peke yangu? Tunaelewana. Kwa hiyo hata akina mama wanaochoma miogo, wanaopika vitumbua, wanaochoma sambusa, wanaofanya hivi, lazima uwe ujue kwamba matumizi yangu ni nini na akiba yangu ni nini. Ukifanya hivyo ndani ya miaka miwili mitatu, wewe ulikuwa unachoma vitumbua, mara umekodisha fremu, umeweka maji, umeweka juisi, umeweka nini. Ndani ya miaka miwili mitatu lile duka lako litakuwa. Sasa hakuna mtu anapata uchumi wa ghafla tu buu. Labda urithi, mtu kafa, mumeo, mkeo, mzazi wako, utarithi sawa. Lakini hivi hivi wewe utakuwa jambazi. Kama ni mfanyakazi serikalini, wewe utaongeza sifuri sifuri, ndio utapata pesa za haraka haraka. Lakini yule ambaye anatafuta pesa zake kidogo kidogo, anatakiwa awe na nidhamu ya pesa ili aweze kwenda na kile kipato ambacho yeye anakipata. Kwa hiyo mada ilikuwa ni uchumi katika Uislamu. Kila Muislamu anatakiwa awe mchumi, awe anamiliki uchumi, iwe mdogo, wakati au mkubwa, ili kuweza kuendesha familia na kutatua matatizo ambayo yanayokuzunguka. Sasa kila mmoja katika sisi, amesema mhadhiri wetu, kuna jambo ambalo analiweza. Kuna mtu kulima kwake ndio rahisi, kuna mtu kufanya biashara kwake ndio rahisi, kuna mtu kusomesha kwake ndio rahisi, kuna mtu matangazo kwake ndio rahisi. Kwa hiyo kile ambacho wewe unajua kwamba unakiweza na kinaweza kuniingizia kipato, usilale, pigana nacho hicho hicho ili mradi kiweze kukuingizia kipato. Lakini jambo kubwa ni moja tu, unatakiwa jambo lolote ambalo umeamua kulifanya uwe na elimu nalo. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqinahu, Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akifanya kazi fulani awe na ujuzi nayo ili aifanye vizuri. Kwa hiyo kama wewe unataka kufuga, nenda kwa wafugaji kajifundishe kwanza. Wewe unataka kufungua kibanda cha Tigo Pesa, nenda kwa wale wazoefu wakufundishe kwanza. Wewe unataka kulima bustani, nenda kwa wanaolima bustani wakufundishe kwanza. Wewe unataka kufuga samaki, nenda kwa wafugaji wakufundishe au wavuvi wakufundishe.
Ili ukilifanya hilo zoezi ulifanye kwa ufanisi, kwa sababu usipofanya kwa ufanisi utapata hasara, na hasara ni kitu ambacho hakitarajiwi. Sasa kufanya kitu kibubusa ni kitu ambacho ni kibaya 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 sana. Sasa leo sisi tumeupuuza uchumi, tumeupuuza uchumi wetu. Inafikia hatua kwamba mtu madrasa anashindwa kulipa ada ya shilingi 2000, au mtu anashindwa kumnunulia mtoto wake juzuu au msahafu. Sasa hii ni hali mbaya sana ambayo Waislamu hatutakiwi kuwa nayo. Mtu ashindwe kumnunulia mwanawe juzuu, au mtu ashindwe kumlipia ada mwanawe ya shilingi 2000 au shilingi 5000. Sasa hii ni hali mbaya ambayo hatutakiwi sisi Waislamu kuwa nayo. Wema waliotangulia walikuwa ni wafanyabiashara, mitume na maswahaba na wanazuoni. Hao ndio wema waliotangulia. Hatuwafati kwenye ibada tu, sio ibada ya kuswali tu na kusoma Qur'ani, tunawafuata na kwenye ibada ya kutafuta. Si tumeelewana ndugu zangu? Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka tuondoke na hili, ili mradi tukitoka hapa tumepata jambo zito kwamba uchumi katika Uislamu ni jambo lililopigiwa kipaumbele sana, limepewa kipaumbele. Mtu awe na uchumi, amiliki uchumi. Leo Waislamu tukimiliki uchumi, tukisema tunataka kufanya jambo fulani, mara moja tutalifanya. Tunataka watu wenye laki moja moja 50 hapa, watu wanatoka mara moja. Tunataka watu wenye 50,000 50,000, watu wanatoka mara moja. Tunataka watu wenye 20,000 20,000, watu wanatoka mara moja. Wale wenye 10,000 10,000, watu wanatoka mara moja. Jambo limekwisha, jambo limekwisha. Lakini tusipomiliki uchumi hatuwezi kutatua matatizo yetu wenyewe. Wacha ya kifamilia, ya dini hatuwezi kuyatatua. Leo tuna mayatima wangapi? Leo tuna wajane wangapi? Leo tuna maskini wangapi? Hatuna uwezo wa kuwasaidia kwa sababu hakuna tunachomiliki. Lakini kanuni ni ile ile, hicho kidogo unachokimiliki kipange, alafu kikuze, hicho kitakuwa kwa msaada wa Allah tabaraka wa taala.
Kwa hiyo mimi nisiongee mengi sana, isipokuwa niseme tu kwamba kinyume cha kukosa pesa, kukosa yale mahitaji yako ya msingi, ndio unakuwa maskini. Sasa tunaomba siku nyingine uje uzungumzie athari za umaskini. Sasa huko ndio kuna balaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba dua kabisa kwamba Mwenyezi Mungu amkinge na njaa. Alikuwa anasema Allahumma inni a'udhu bika minal ju' fa innahu bisa dhaji. Ee Mwenyezi Mungu, naomba unikinge na njaa, kwa sababu njaa ni tandiko baya. Njaa inampeleka mtu kuwa aingie kwenye ukafiri. Njaa, umaskini unampeleka mtu kuwa ni mnafiki. Yaani ukiangalia zile athari za umaskini, miongoni mwa athari za umaskini zinaweza ikamsababisha mtu akawa akatoka kwenye Uislamu. Ni watu wangapi ambao wanaritaji kwa sababu ya kilo moja ya sukari au kwa sababu ya blanketi? Mtu anasikia baridi akapewa blanketi, asema mimi sitaki Uislamu. Kwa sababu gani? Nimepewa blanketi hili, nafuata dini ya huyu mtu. Kwa hiyo ukiwa kipato chako kina shida, hata dini yako itakuwa ni haijanyooka sawa sawa. Kwa hivyo tufanye bidii katika hilo. Lakini vile vile umaskini una athari hata katika maisha tu ya kawaida. Leo mitaani huko utakuta mambo ni balaa. Kuna wanawake wanafanya shughuli mbalimbali ambazo hazikubaliki Kiislamu, lakini ukimuuliza anasemaje? Anasema mimi nitafanyaje? Watoto wananitegemea, kadha kadha kadha. Kwa hiyo umaskini ukichanganya na imani dhaifu inakuwa ni mtihani. Kwa hivyo tufanyie kazi yale yaliyosemwa. Na mwisho kabisa kuna jambo niliandika hapa sasa nikalisahau. Wakati anazungumza Sheikh hapa nikakumbuka kitu kimoja. Wakati tunahimizana kutafuta hela, pia tufundishane, yani tuwafundishe watoto kufanya kazi. Yani tusiwazoeshe watoto ile atawakul, Kuna tofauti kati ya atawakul na atawakul. Tawakul ni mtu kutaka kula tu. Yaani mfano una kijana nyumbani, yeye akiamka asubuhi anaenda anafunua otipoti, anakula. Akimaliza anakwenda barabarani, anakaa na starehe. Baadaye anakuja mchana anakula. Hajui bei ya maji, hajui bei ya luku, hajui bei ya chakula, hajui bei ya kodi, hajui bei ya mavazi. Huyu mtu baadaye atakuja kutusumbua. Inafikia hatua leo katika matatizo yanayokumba jamii ya Kiislamu, mojawapo ni kuwepo vijana ambao wanashindwa kumudu mahitajio ya kuhudumia familia yao. Kwa mfano Sheikh akasema hapa, ukishaoa mtoto wa mtu kuna kodi ya nyumba, anatakiwa ale, akiumwa mpeleke hospitali. Sasa kama kijana mwenyewe umemlea ni mtu wa kula tu, yaani hata katika sehemu aambie bwana karibu bwana, yeye kazi yake ni kula tu. Utaratibu huo tusiwalee watoto hivyo, tunaweza kuwaharibu baadaye. Kazi yake anakuwa sasa ni kikosi cha mizinga. Bwana mmoja anasema kuna kikosi cha mizinga, yaani yeye kutana naye bwana 2000 hapo, anampiga mtu bwana shilingi 3000 hapo. Sasa wewe utaomba mpaka lini? Ndio Mtume akasema mtu atakuja kufufuliwa siku ya Kiyama uso wake unyama zimenyofoka kwa kuomba. Yaani alikuwa ni mtu wa mizinga, watu mpaka wanakimbia. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa majina yake mazuri na sifa zake njema atujalie tuwe katika watu ambao tunafuatilia yale ambayo tunayoyasikia, lakini vile vile tusichague kazi jamani. Tumeambiwa hapa kazi ya halali yoyote unafanya. Oh, mimi siuzi mkaa. Sasa uzi mkaa unafanya kazi gani? Kuna mtu ana uwezo wa kulima, ana uwezo wa kuchimba mifereji. Mimi sitaki. Yaani kuna mtu anasema mimi sifanyi kazi hiyo bwana. Uislamu unasema hata kuzibua vyoo ni kazi ya halali, lakini ni karaha kwa mtu mwenye heshima zake. Yaani kuzibua vyoo ni kazi ya halali, lakini kwa mtu mwenye heshima yake anasema ina danaa. Yaani shehe kama huyu kavaa kilemba kama hivi, uje mwambie choo chako kimejaa akakuzibulie. Wewe shehe huoni aibu bwana? Lakini kwa Muislamu mwingine hana kazi, yeye akazibue. Ila kwa mtu mwenye heshima zake, kwa maana mfano ni shehe mwana wa chuoni, hiyo kazi asifanye. Lakini ukichagua kazi utakufa maskini. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi nadhani mengi yamesemwa na hayo yanatosheleza. Kuna baadhi ya pointi shekhe kaninyang'anya, ila mi neno dogo tu kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baadhi yao walikuwa na vipato vidogo sana, lakini walikuwa wana imani. Sisi leo tuna vipato vingi na imani yetu ni ndogo. Imani zile za masahaba alaihim radhiallahu anhu, zile imani za masahaba zingekuwa ndio zinaardhishwa leo kwetu sisi, hakuna ambaye angefikia nafasi. Mfano mdogo tu, mtakumbuka siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesimama hapa mbele anazungumza na masahaba hivi hivi, mara akaja mwanamama mmoja akasimama, anasema mimi nimekuja kujitoa hiba kwa ajili yako, nioe ya Rasulullah. Bwana Mtume sallallahu akaendelea tu, mama yule kasema neno hilo mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mmoja katika waliokaa pale akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kama huna haja naye basi niache mie nioe. Maneno haya asikize kina mama, usikize maneno haya. Kama huna haja naye, sahaba anasema kama huna haja naye basi nipe ruhusa mimi nimuoe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kuchunguza hali ya sahaba. Una nini? Unao mahali? Maana mambo ya ndoa bwana na mahali bwana. Unao mahali? Unako hiki sina, unacho hiki sina, unacho hiki sina. Kaambia hebu nenda katafute japo pete. Japo pete. Kaenda ola. Mimi sina chochote isipokuwa izari yangu, hii shuka yangu tu ya chini. Hatari. Mwana mama gani sasa hivi ambaye yuko tayari kuolewa na mtu ambaye hata pete kashindwa? Sinaeleweka? Basi nimekuozesha kwa hicho ulichokuwa nacho katika Qur'an. Sasa imani jinsi gani za masahaba zilikuwa hivyo? Lakini pamoja na imani hizo, Walikuwa pia vile vile wanatoa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuna vitu vingi, imani hatuna na matumizi yetu mabovu. Mfano mwingine, nakumbuka kwenye kitabu Riyadhus Salihina kuna mlango unaitwa Babul Khashuna, kitu kama hicho. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali imekuwa ngumu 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 kiasi kwamba wanakula majani wakitoa kinyesi kama kinachofanana na mbuzi, lakini hawajapatapo kuacha dini yao, hawajaacha kusoma dini yao, hawajaacha. Sisi leo kina mama hawana mpango wa kusoma dini. Ukienda kwenye makabati yao wana maguo hayo mengi mengi mengi. Sisi huku wanaume ndo kabisa wa kwanza, mimi wa kwanza. Yaani uone matumizi yetu yalivyo mabovu. Mimi nina vyumba viwili natembea navyo hivi. Vyumba viwili, ila kitatu ila kitatu. Matofali mangapi hayo? 600 hayo. Vyumba vingapi hivyo? Vyumba vingapi hivyo? Viwili hivyo. Lakini wenzetu masahaba walikuwa na imani, walikuwa na vidogo, lakini dini imefika, imetufikia sisi. Sisi tunavyo vitu vingi lakini hatuna imani. Yaani sisi ni matajiri kuwalinganisha na masahaba, wanakula majani hawana. Ukiwalinganisha nyumba bwana Mtume sana anakula tende, tuna maji miezi mitatu, sielewi, tunakula, tunasaza, tunatupa, tunajali, hatu tuna magogo kwenye makabati yote, wala hatujali wenzetu. Si imani yetu leo ndogo na vipato vyetu vingi, ukweli ndio huo. Sasa imani hatuna, ndio maana misikiti yetu leo maendeleo yamekuwa machache, lakini wenzetu walikuwa na imani, walikuwa na vidogo, lakini dini ilikuwa inasonga mbele. Nisiongeze, nisiharibu utamu wa hii, lakini kimsingi bado tuna nafasi sisi ya kujirekebisha kwenye matumizi yetu. Imani iongezeke na tutoe vile tulivyo navyo kwa ajili ya dini yetu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna bima lam na'lam wa fahimna bima lam nafham. Antal a'azzul akram. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa dhilla ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din wa akhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ansur ikhwanana fi Filistin. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan. Allahumma saddid ramyatahum birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.